Bwana AMUNIKE, habari yako?
Njema, namshukuru Mungu.
Ndio. Naona leo umekuja kushuhudia mchezo wa KMC dhidi ya Mbeya City.
Ndio, na nimekuja tu kwa sababu ya kuangalia timu ya Dar es Salaam KMC na ikipambana na timu ya Mbeya City katika vita ya Big Four. Ni vita ya Big Four kwa maana ya kwamba tayari Yanga na Simba wameshajihakikisha kucheza Champions League msimu na ujao kwa pointi walizonazo. Sasa vita iko kwa Azam, KMC, Mbeya City, Kagera Sugar pamoja na Geita Gold. Kwa mantikio mechi ya leo sasa ina reflect, ina akisi mechi ijayo ya Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold kwamba itaenda kuwa ni mechi ambayo ya kisasi pia kwa Kagera Sugar na Geita Gold. Hamna mtu ambaye anataka kushuka, ila wote wanataka wapande pale nafasi ya nne ili waweze kucheza kimataifa msimu ujao. Well done kwa Juma Kaseja kama kiongozi kwenye goli, amesaidia timu yake kutofungwa goli, lakini pia vizuri sana kwa mabeki wa KMC, lakini pia mfumo ambao mwalimu wa KMC ameingia nao, mfumo wa 3-5-2 akiwa na washambuliaji wawili mbele kwa maana ya Asa Kabunda pamoja na Mateo Anthony. Mabeki wa KMC hawakuwa na kazi kubwa kwa maana ya kwamba katikati kiungo machachari Awesu Awesu aliweza kutumia ufundi wake, jasho lake la mwisho limejaza jezi yake kuisaidia timu, pamoja na kufunga goli la mapema dakika 13, vile vile karudi nyuma kusaidia timu, viungo wakawa wengi katikati, Mbeya City wakaweza kupoteana mbele. Mpaka tukaona mtu kama Ambokile, Pononga waliishiwa nguvu, waliishiwa uwezo. Na magoli mazuri sana ya KMC yaliyoweza kutokea pembeni, lakini pia ni mlaumu na ni mwalimu. Angeweza kufanya mabadiliko ya mapema sana kwa Eliud Ambokile pamoja na Mpoki Mwakinyuke kama angekuwepo beki mbadala, sababu ndo alionyesha uzembe sana kwa upande wake, kwa upande wa Kenneth Kunambi kutofanya kazi ya jitihada yake ili kuzuia magoli. Lakini pia niseme wazi kwamba ligi yetu kwa mechi chache zilizobaki kwa hapa Tanzania bara ni ligi ambayo walioko chini akina Mbeya Kwanza wale kina Prisons na walioko juu kwa maana ya middle table timu hizi kwa kuanzia mtu wa nafasi ya tatu na kuendelea inaenda kuwa ngumu sana kwenye pitch.
Ndio.
Niseme hayo.
Bwana AMUNIKE, jana mmetoka kupoteza ama kutoa draw tena mchezo wenu dhidi ya Azam Sports Club. Huu mchezo ulikuwaje kwa upande wenu na kipi ambacho ulikiona sababu kubwa iliyosababisha kutoa draw mchezo wa jana?
Cha kwanza kabisa ni mechi ya ambayo Simba na Azam wamecheza finali Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo wachezaji wa Azam wanaingia uwanjani wakiwa na ile kumbukumbu kwamba tayari tushakosa pointi tatu, tushapoteza kombe mbele ya Simba kule Zanzibar. Kwa hiyo mechi hii pia ni ya ligi kuu. Tukipoteza hapa kuna kushuka. Tusicheze kimataifa msimu ujao. Simba tayari kasha qualify kwa pointi alizonazo kwenye ligi kucheza Champions League msimu ujao. Sasa ndio maana ilikuwa ni mechi ngumu sana. Kwa mantikio niseme tu mechi ilikuwa ngumu kuanzia mabeki ambao mwalimu aliwapanga. Hata viungo walioanza katikati akina Mudathir Yahya ni kiungo mwenye asili ya kukaba. Kwa hiyo ulinzi aliokuwa nao pale Daniel Amoah pamoja na kumzuia sana Sako asipande kufunga goli, kamzuia sana Kibu Dennis. Ile back three ya Azam ambayo ilikuwa inaonekana kama back three, wakipanda wakizidiwa pia wanakuwa wanne. Kenneth Mguna alifanya kazi kubwa sana pale katikati, kuvuruga sana pale, lakini pia pamoja na Sadio Kanouté kutumia nguvu zake bado haikuwa tija kwa Simba kuweza kupata point tatu. Ni mchezo ambao Azam walihitaji kwa hali na mali walau upate moja au pointi tatu. Bahati nzuri au mbaya kwao, basi wamepata hiyo hiyo moja, imeweza kuwasaidia. Simba tulizidiwa eneo la ushambuliaji, tuwe wazi. Backline iko vizuri, viungo katikati wanacheza vizuri, upande wa ushambuliaji ndio Simba kuna gap mpaka sasa.
Okay. Lakini pia AMUNIKE, moja ya mchezo mgumu ambao Simba sasa yuko mbele yao dhidi ya Geita, kama tunavyoweza kuelewa uwanja wa CCM Kirumba hapo siku za usoni unaenda nyasi kutikisika dhidi ya Simba dhidi ya Geita Gold na Simba Sports Club. Mmejiandaje mkiwa kama mashabiki? Na unatafsirije mchezo huu?
Tafsiri yake ni Simba kupata point tatu cha haraka haraka na goli zaidi ya moja. Kwa mantikio ni kwamba mechi ya nusu finali itakayochezwa ya Simba na Yanga Pale Mwanza, Simba atakuwa aende na rekodi ya kwamba kwenye ligi tayari nishafanyaje, nimeshinda kwenye uwanja huu. Lakini akienda na rekodi kwamba kwenye ligi nimefungwa na Geita hapa Kirumba, na kwenye kombe la shirikisho la Azam akaenda kwa na rekodi ile kwamba tayari nishafungwa, itakuwa sio nzuri kwa wachezaji wake. Kwa hiyo naona Simba anaenda kupata pointi 3 na goli kuanzia 1 na kuendelea.
Ndio.
Naenda kushinda Mwanza, naenda kushinda, hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Lakini Geita ni moja ya timu ambayo yenye historia nzuri katika ligi toka msimu uanze mpaka sasa. Imekuwa ni timu ya kutisha zaidi kila inapokutana na timu kubwa kama Simba au Yanga.
Kwa msimu huu kweli Geita Gold wamekuja kama surprise package kwenye ligi yetu. Ukiangalia usajili wao, ukiangalia na mshambuliaji wao George Mpole, consistency ya magoli yake alionayo, na ni wachezaji ambao wana viwango, wana uzoefu wa ligi kuanzia mabeki ukiwaona, viungo hadi washambuliaji, na mwalimu aliye naye pia ni mzoefu wa ligi ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo, sitarajii kwamba itakuwa mechi nyepesi. Itakuwa mechi ngumu sana, lakini itakuwa ni mechi ya pressure kwa upande wa Geita Gold ambaye inapambania nafasi ya kuwepo kwenye nafasi 4 za juu, lakini pia ni mechi ya pressure kwa upande wa Simba, kizingatia nguvu ya mashabiki iliyo nyuma yao kwamba wanahitaji timu yetu ishinde, tusifungwe zaidi na kuweka gap kubwa la point baina ya yule ambaye yuko juu Yanga. Kwa mantiki hiyo naona Simba anaenda kushinda mapema sana pale Mwanza, apata point 3.
Mtani wa jadi kesho ana mechi kubwa kabisa katika uwanja wa Mkapa Stadium dhidi ya Mbeya Kwanza, moja ya timu ambayo kwa sasa hali yake si nzuri katika ligi. Salamu gani ambazo unazituma kwa mtani wako kuendea mechi yake ya kesho?
Yanga watashinda hiyo mechi, haina wasiwasi. Kuanzia goli 2-3 ni jambo la kawaida kwa kikosi cha Yanga kilichopo, ingawa atamisi Juma Shabani kuendana na kadi alizonazo, kinaona Yanga wanashinda, wanaongeza gap la point pale juu. Sio ni draw kwa jinsi ilivyo Mbeya Kwanza, lakini pia vikosi vya timu zote mbili, mabenchi ya ufundi pande zote mbili, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Yanga pamoja na Mbeya Kwanza, itakuwa ni mechi ambayo tunaita ile offensive side, kwa maana side ya ushambuliaji ya Yanga dhidi ya defensive side kwa maana ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo Yanga watashambulia kwa kasi, kupata magoli ya mapema mapema, na niwe wazi nisiseme namsifia Fiston Mayele kwa jinsi anavyocheza, ila niwe wazi niseme ukweli, ni mchezaji ambaye naona anaweza kupata goli akawashangaza watu ambao wanasema hataweza kupata goli kwa jinsi anavyocheza. Hata mashabiki tukiwa jukwani, ukiona juhudi zake anavyojituma, anaonekana ni mchezaji mzuri sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.